Utasoma katika Luka hiyo 2 sura ya 2 mstari wa 37 na Mathayo 17 mstari wa 21. Namna hii haitoki isipokuwa kufunga na kusali. Lakini naelezea huyu mama mwingine aliyekuwa anaomba na kufunga. Huyo mtu alikuwa anajikabidhi kwa Mungu kwa sababu bila Mungu alijua yeye hawezi. Lakini pointi ya mwisho inasema umekosa mlezi sahihi. Ni kweli watu wengi mambo yote ninayofundisha, mimi sio kama pengine ni mwalimu wa kwanza kufundisha masomo, ila tu pengine utapata kitu cha tofauti kidogo. Mimi naye kufundisha ni kijana niliyeshinda. Mimi niliyeshinda. Mimi sijawahi kufanya hizo dhambi kabisa. Mimi hata kutongoza mwanamke sijawahi. Lakini je, sikutani na vishawishi? Sikutani na mitandao hii ninayotumia, sikutani na video chafu, nakutana nazo. Picha chafu je, sizioni? Naziona. Ila sasa kulingana na ubize, an idle mind is a workshop of devil. Niko busy, ni mtu ambaye niko fixed, na ndio maana wengi wenu sijibugi message zenu, mnanitafuta. Mimi ni mmoja wa mhubiri ambaye natakiwa nahubiri, naongea na watu 10 kwa siku. Mimi kwa siku niongee na watu 10. Sema tunashindwa kufanya hivyo kulingana na gharama za kuwasiliana na watu, nakuwa sina gharama zote za kuwasiliana na watu, niwapigie, niwafanyie, niwanani, nazikosa, na ndio maana wengi wenu siongeege na nyie. Ila mimi kabisa kwamba niwe serious, kwamba ningekuwa kwamba nakipata kwamba serious, niwe serious kuongea na mimi na kumsaidia mtu. Mimi kwanza hapo unavyoniona ni mmoja ya kijana nimesaidia watu wengi sana kiroho, wengi sana kiroho, wengi wengi waliookoka moja kwa moja wametoka katika dhambi ni wengi sana. Usinione hivi, ni wengi sana. Nakumbuka mimi sio mtu, sio mchungaji kwamba na kanisa ninaloliongoza. Ni kijana tu ambaye nipo chini ya mchungaji, nimefanikisha kufanya hii shughuli. Ni kazi ngumu kwa sababu ukizingatia hizi kanuni utakuwa mkombozi pia kwa watu wengine. Umekosa mlezi sahihi. Utasoma kwa wakati wako Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Utasoma Luka sura ya 6 mstari wa 43. Lakini pia sura ya 3 Luka hiyo hiyo mstari wa 9 na Luka hiyo hiyo sura ya 6 mstari wa 44. 6 44. Sasa nitoe mfano mmoja hapa. Nilivyokuwa Iyunga Sekondari, kuna ndugu yangu mmoja alikuwa mwenyekiti wa Kasifeta, alikuwa anaitwa Mfanga, Josephat Mfanga. Siku moja tulikuwa domu, akawa anaongea habari moja kwamba kuna mama mmoja, ilikuwa miaka 2017. Sasa mama mmoja alikutana naye pale Dar es Salaam, huyu Mfanga ni wa Dar es Salaam. Yule mama alikuwa haeleweki mlezi wake ni nani wa kiroho. Alikuwa anadai kwamba yeye anaweza anasaliki kwa John Lisu, huyu mwimbaji wa nyimbo za sifa huyu, na Katunzi, Bishop Katunzi. Yaani anajisikia Jumapili anaweza kaenda kwa John Lisu, Jumapili anaweza kaenda kwa nani? Kwa Katunzi. Alikuwa anampenda Katunzi kwa sababu anahubiri Injili, yani mahubiri na maombi maombi, ndio hicho anakipendea kwa Katunzi. Lakini John Lisu alikuwa anampendea kwa sababu ni mwimbaji, anapenda nyimbo za sifa. Kwa haeleweki kwamba anasali wapi. Ni kitu ambacho ni cha ajabu. Yaani kwa maana yake huyu sio mshirika anayemtaka Mungu, anatafuta vitu fulani vizuri vizuri vya watumishi wa Mungu. Ni kosa kubwa sana. Watu wengi mmekwama katika dhambi hii, hamna walezi sahihi. Nimeandika kitu kimoja kwamba hauwezi ukasaidiwa na mtu aliyeshindwa. Nimeongea na ndugu yangu mmoja jana, nikasema kwamba hauwezi kusaidiwa na mtu aliyeshindwa. Wachungaji wengi wanaoongoza au manabii, mitume ni watu ambao wameondoka chini ya walezi wao bila nidhamu, bila heshima, bila unyenyekevu. Walikimbilia vimaono maono vile, wameenda kwenye maombi maombi ya mifungo ya siku nyingi, na ndio ile title yangu nitakuja kuiendeleza kwamba mifungo mirefu inazaa kanisa dhaifu sana na wenye kiburi sana. Nitalizungumzia kwa upana, sio pale ambapo niliishia pale, nitalizungumzia kwa upana. Umekosa mlezi sahihi. Unatakiwa ulelewe na mlezi. Wengi wenu mnaonisikiliza, mtakao nisikiliza hapa, mtakao sikiliza ujumbe, mnasali kwenye makanisa ya Kipentekoste ambayo hata manabii wachungaji wanaoongoza wanafanya punyeto. Nitoa mfano kidogo kwenye clip iliyopita, si kwa part 2, kwamba kuna mtu mmoja nilikuwepo kwenye group moja, nataka nikaangalie ile group lina waimbaji wa nyimbo za Injili, manabii, mitume, wachungaji wakubwa, wanafundishana mambo ya kizinzi tu mle, wanajisifia kwa kufanya masturbation, kwa kujichua. Ni wachungaji wenu. Siri zote tunazo sisi. Tunavyowaambia kwamba tafuteni viongozi sahihi, Msifikiri tunawadanganya. Wanafanya mambo hadharani kabisa. Anahalalisha kabisa zinaa. Wanapanga jinsi ya kufanya mapenzi. Ni wachungaji wanawaongoza nyie. Nyie ninaowaambia nyie, wanawaongoza nyie. Hao watu wanawaongoza. Nataka niwaambie kitu kimoja. Nataka niwaambie kitu. Chagua mlezi sahihi. Kuna mtumishi mmoja nilikuwa naongea naye jana, anasema kwamba kuna mtumishi anamfuatilia mtandaoni. Nikamwambia mtumishi achana naye tu. Yaani jipunguzie marafiki wengi wahubiri. Usiwe mtasoma mafungu. Paulo alikuwa anawaambia watu kwamba mna baba yenu mmoja tu, acheni nao walimu wengine. Punguza walimu, baba yenu ni mimi. Japokuwa mna walimu wengi wengi, baba yenu ni mmoja. Baba yako ni yupi? Ni yule anayekusaidia kutoka kwenye shida ulio nayo. Ukiona na mchungaji ambaye tokea upo chini yako na miaka 2 hajakusaidia kuondokana na hiyo tabia na hajui kwamba unaendelea nayo, toka mahali hapo, huyo ni nyoka. Mtawatambua kwa matunda yao. Utasoma hapa matunda, ili mchungaji kumtambua kwa ni wa kweli. Hatutambui kwa kunena kwa lugha riama shaka rama kata saka ya makata. Hapana, hizo ni biti tu. Kuponya mapepo, kufufua watu. Afufue kwanza kujichua unapojichua huko uache. Masuala ya zinaa uache. Kutongoza tongoza mabinti uache. Hata akusaidie, asipoweza kukusaidia, tafuta baba yako wa kiroho mwingine. Utasoma mafungu yanakuelekeza. Yanakuelekeza mafungu. Yanakuelekeza. Utamtambua mti wowote ulio mwema. Ulio mwema lazima uzae matunda mema. Ukiona hauzai sio mti mwema. Chagua baba wa kiroho. Hiyo jambo nifuate inbox nikwambie mtu gani anaweza kukusaidia. Si papa kupigia debe kwamba anampigia debe utasema ah, pengine mchungaji wake ndo atakayemsema. Mimi nataka nikutoe kwenye shida ulionayo. Utakayetoa ushirikiano. Nataka nikwambie mtu wa kumfuatilia ambaye amesaidia watu wengi. Kwa mfano, kuna wachungaji ambao wamefanikiwa Tanzania hapa hapa, hawana washirika wake ambao wanafanya hiyo dhambi. Lakini ukikaa chini ya mchungaji ambao watu wengi mmekwama kwenye hiyo dhambi, ndugu, utakwama. Utaishi maisha ya hofu sana, utakuja kuacha wokovu kwa sababu mpaka hapo tu, yani hapo penye hapo umeanguka. Usipokuwa makini, usipojaribu kumtafuta mchungaji atakaye kusaidia, utakufa vibaya sana ndugu yangu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Tafuta baba wa kiroho. Tafuta baba wa kiroho atakaye kufuatilia, atakaye kupa ratiba nzuri mpaka uondokane na hiyo shida ulionayo. Baba wa kiroho, mzazi wako wa kiroho uliye naye hajakusaidia kukwepa hii dhambi. Tafuta baba wa kiroho atakaye kusaidia. Mungu akubariki sana. Uta comment hapo chini utakahitaji nikushauri zaidi au utanifuata kwa WhatsApp. Namba yangu ni 0652 260 743. Pengine nitaiweka kwenye comment hapo. Uliye na swali lolote utaendelea kuniuliza, lakini nitaendelea kuyafundisha vizuri haya masomo. An idle mind is the workshop of devil. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi nyote na Mungu awasaidie mtakaosikiliza haya. Amen.